Mdozi, naona leo umevaa kama Embarambamba, namna gani bwana?
Ndugu yangu Embarambamba ameniletea gift, akaniambia kwamba KICC tangu azaliwe hajaingia KICC ajionee watu zaidi ya 10,000 wamekuja kwa sababu yangu.
Ndio. Ndio.
Na akasema ameniletea hii kama gift, kama zawadi kwa kuni appreciate pia kama msemaji wa jamii, spokesperson wa jamii Nairobi na diaspora.
Ndio mdozi.
Na pia akaniambia hii ni ishara ya upendo na amani.
Kabisa.
Blue ina simplify and the sky na maji, utulivu na white ni amani. So amesema wacha ni zawadi kama kiongozi wa jamii ambaye anataka kuleta watu pamoja na mwenye anaambia watu kweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na pia watu wasipate heartbreak. Kwa sababu mimi niliambia watu kweli, nikamwambia kwamba ndugu yangu, yule ndugu yangu mkubwa nampenda mimi, sina shida na yeye.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Yule ndugu yangu ambaye amesema anataka kuwania urais. Na mimi si mwanasiasa, siulizi kiti yake.
Kabisa. Kabisa.
Shida ni kwamba difference yangu na yeye ni kwamba anafaa kuambia watu ukweli.
Kabisa.
Aseme ile ukweli ambao vile inafaa, kwa sababu mimi najua mahali yupo yeye anacheza interest.
Kabisa.
Na siasa ni interest. Na pia bana, siwacha niyo ni yako kwanza. Unajua it's quite unfortunate sisi kwa nini hapo unachukua simu. Anacheza interest yake.
Yes.
Na hiyo interest niliwaambia kwamba baba yake, baba yako na baba yangu, niseme President na Uhuru wako pamoja.
Ndio. They are friends.
President akatembelea Uhuru kwake, akampatia mawaziri watatu, Mutahi Kagwe, akampatia Lee Kinyanjui na William Kabogo.
Kabisa. Yes. Yes. Ndio.
Matiang'i alikuwa hapo hakumpea kitu. Unaona hiyo?
Kabisa.
Secondly, baada ya hiyo tuje akachukua Matiang'i akamweka nyuma yake kwa sababu ako na interest zake pia, lazima aonyeshe ako na hiyo following.
Kabisa.
Sasa hivi 2027 President na Uhuru watakuwa pamoja.
Ndio.
Unataka kuniambia kwamba Matiang'i atatoka nje aende akatengeneze chama asimame kiti? Na wale marais wamekuwa Kenya. Moi alikuwa na chama yake KANU, Kibaki alikuwa na chama yake na yake Kenya.
Ndio. Ndio.
Uhuru alikuwa na chama yake TNA.
Ndio.
President Ruto alitoka Jubilee akatengeneza chama yake UDA.
Yes.
Rigathi ametoka pia kwa sababu akiwa pale ndani unajua hawezi negotiate kwa chama.
Kabisa, yeah.
Wakati alitoka tengeneza yake ya UDA, ndugu yetu yeye ameingia kwa hii nyumba already imefanya nini?
Yeah. Yeah.
Imetengenezwa na ile ruling party yenye ishai rule kwa country yezi produce president.
Ndio. Kabisa.
KANU ilijaribu ilishindwa.
Ilishindwa.
Saizi Jubilee wakati wake uliisha.
Ndio.
Sasa ile force ile ilikuwa nayo sasa imerudi chini.
Ndio. Ilirudi chini kabisa.
So lazima utengeneze ama ifanyiwe rebranding.
Kabisa.
Lakini kwa sasa mimi najua president na Ruto wako pamoja, former president.
Ndio. Kitu kimoja. Yeah. Yes.
So hakuna haja watu wetu waendelee kupigana vita huko nje wakuje kupata heartbreak.
Ndio. Ndio. True.
Unajua heartbreak ikikuja itawaumiza. Unajua ile mna expect mnaenda mpaka mwisho alafu
Kabisa. Mnashindwa.
mnachezwa. Unajua siasa ni mchezo wa so mimi na educate na pia na civic education ku prepare watu wetu kwamba badala mtegee mkuje kupata heartbreak kama ndugu yetu hapa ndiye anaelekea, ni heri tuingie hapo kwa sababu mimi niko hapo already, mimi kwa serikali na mimi ni kiongozi wa jamii na nasaidia jamii.
Mnachezwa. Ndio. Yes. Ndio. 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 Kabisa.
Siwezi watoa kwa serikali niwalete nje tuanze kupigana kwamba tuko nyuma ya Matiang'i na watu kwa serikali wanapata opportunities.
Ndio. Ndio. Kabisa.
So I'm guiding our people that let's be in government.
Yes.
Let's be in government, let's stay in government until the right time.
Ndio.
Kama mtu wetu atatokea kwamba ako strong huko juu, hapo tutafikiria.
Ndio.
Siwezi kuambia kwamba sasa mtaachana na yeye aende peke yake, but as it stands it's all about interest.
Kabisa. Yeah. Yes.
Na interest yetu kama jamii ni gani?
Yeah.
Interest ya ndugu yetu ni gani?
Gani?
Unaona?
Kabisa mdosi.
Interest yake kwanza inakuja kwanza. Unaona?
Kwa hivyo unasema amshikilie President Ruto wafanye kazi pamoja 2027.
Ile kitu tunasema ni hii, ambie watu kweli.
Yeah. Ndio.
Ambie watu kweli.
Ndio.
Mliona Riggy G kuna siku alimwambia wewe Matiang'i, akamwanza kumsomea watu wazito.
Yes. Yeah.
Kwani leo ulifikiria tu ilikuwa ni story hivi?
Hapana.
Already yeye anajua jamaa ako huko, lakini ako wapi?
Ako kando hivi.
So ni tuambie watu kweli. Najua kuna wale watanipiga, kuna wale watanitusi, but ukweli ni kwamba mimi sisemangi uongo.
Ndio.
Mimi naambia watu ukweli.
Ndio.
Kwa sasa opportunities are in government.
Yes.
Ikifika 2027 tutakuja pale KICC tutaambia watu wetu sasa Ama Nyayo Stadium, sababu wamekuwa wengi, walikuwa 10,000 plus pale KICC. Tukawaambia sasa tumekuwa nini wengi, mwelekeo yetu tunaelekea huku ama ni hapa ndio tunaelekea. Lakini kwa sasa wacha tufanye kazi. Wacha watu wapate opportunities in government. This is not the time people should play politics. This is the time to tell the people the truth.
The truth.
Unapiga kelele wewe ukiwa nje, uko online unaendelea kutusi ati Mosiria nini? Bado ulize Mosiria ni aje utanisaidia nipate opportunity nitoke kwa mawe. Wewe kazi yako tu ni kutusi ati wewe unapiga ndugu yetu Matiang'i. Mwenye unasema mimi napiga, already ana interest yake, ashasecure interest yake. Anajua ni wapi anaelekea 2027. Unaona?
Yes.
Sikatai, namsupport. And I support him fully as my brother because ametuheshimisha.
Kabisa.
Ile kuleta watu pamoja imetuheshimisha kama jamii.
True.
Saa hizi nikitoka wanasema Wakisii wako pamoja, Matiang'i alikuwa hard working, Mosiria ni hard working, Wakisii ni wachapa kazi.
Ndio.
Ambayo imetuheshimisha. Lakini sasa kuna ile heartbreak huko mbele.
Ndio.
Ni ile prepare watu psychologically mapema.
Kabisa.
So tukisonga mbele, wanajipata wakiwa wapi?
Wako sawa.
Wajipata wakiwa kwa serikali, wasipate heartbreak wakae nje.
Ndio.
Sababu wakiingia, si bado watasema, ashaingia, imetuuma, lakini wacha tufanye nini?
Yeah.
So it's better you prepare the people psychologically mapema as a spokesperson ya jamii Nairobian diaspora.
Nashukuru.
Na watu wetu nawashukuru wale waliokuja kanisa kwa wingi.
Ndio.
Tuendelee kukaa pamoja, at the right time nitawapea direction.
Asante.
Lakini kwa sasa wacha tukae mahali opportunity ziko na ni kwa serikali.
Kata hiyo video mahali.